Encore une fois niseme tena karibu kwenye ile programu yetu spécial ya éducation du patriotisme à tous, ama mpango maalumu wa elimu ya uzalendo kwa watu wote.
Peuple congolais, tous derrière l'école du patriote et son patriotisme en Afrique, EPAF en sigle, pour la création de la famille de la paix.
Hii programu inaletwa kwako na mwalimu wako Ngena Elélwa Wa'énwa kutoka ile École du Patriote et son patriotisme en Afrique, EPAF kwa ufupi, ama shule la muzalendo na uzalendo wake Afrika.
Intègre et patriote en République démocratique du Congo. Tobengi ba société civile congolaise, gouvernement central na ba agence humanitaire, tous derrière le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa pour son programme spécial d'éducation du patriotisme à tous.
Slogan yetu ni EPAF uzalendo kwanza, EPAF uzalendo kwanza, EPAF washa moto wa uzalendo nchini Kongo.
Bendele ekweya te.
Na message yetu ni kwamba nchi haiwezi kuwa ya mzuri kwa sababu iko na vitu ya mzuri, mais nchi inaweza kuwa ya mzuri kama itakuwa na bacitoyens benye kuwa na bonne volonté ya kufanya mambo ya mzuri yenye inaweza ikafanya nchi yabo kuwa ya mzuri. Objectif principal yetu ama vision yetu ni kujenga jamii yenye amani, jamii isiyo na ubaguzi na jamii ya kizalendo.
Patrie ou la mort.
Leo niko na message yenye kuwa spécial kuba Congolais bote benye kuwa mu intérieur ya pays, kuba Congolais bote benye kuwa mu diaspora, kuba Congolais bote benye kuwa mu macamp de réfugiés. Na kuya kurépondre, na kuya kujibu ile maswali yenye muko munauliza juu ya problème ya agression, problème sécuritaire yenye kuwa mwinchi, koma tutaweza kujien sortir na hii problème.
Jambo président de la République Félix Tshilombo Mukwa Tombolo et la première ministre Mama Suminwa pour votre soutien à la mobilisation patriotique.
En tant que école du patriote et son patriotisme en Afrique, kama shule tuko na majibu tano yenye tuko tunakuya kuacha mbele ya Bacongolais, baangalie bo benyewe kama bataweza kuifanya hii kazi tano, basi tuna baassurer que agression itaisha, magroupes armés itaisha na insécurité itaisha na batu tutaishi mzuri kama tutakuwa baresponsable bakufanya hii mambo matano.
Que Dieu bénisse le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa pour son programme d'éducation du patriotisme au Congo. Courage na ba compagnons de la lutte, Mama Riziki Alexandre, Mama Mokonzi ya ba EPAF, Mbote na Firmin Nge, Bale Papa, Mama Angela Abe na Ishi Malelo Salumu, Eri ya mitema.
Conditions tano za libération yetu. Kama ulikuwa uzijui, uzijue leo, na ukishazisikia usikale nazo, partage mu société civile, partage mu gouvernement na partage kuma ONG yote, batu bayuwe nini tunapashwa kufanya ili kujilibérer.
Mbote na toute la famille EPAF na Congo, États-Unis d'Amérique, Australie na Europe nyonso, Sebagiri na Kinshasa, mbote na yo.
Condition ya kwanza yenye tunapashwa kufanya ili kutoka kujien sortir mui problème zenye tuko nazo ni kujifunza éducation du patriotisme. She bote tujifunze elimu ya uzalendo. Bila notion ya patriotisme hatuwezi kuyua koma kujien sortir muizi situation zenye tuko nazo. Batu biko banafikiria peut-être hivi vyote vyenye tuko tunafanya njo binaweza bikatutoa, ndiyo biko binasaidia, lakini moteur ya hivi vyote ni éducation du patriotisme. Mu 1960 tulipenda tupate indépendance, mais tulitaka tupate indépendance parce que tulikuwa tunajua kuongea Kifaransa, parce que tulikuwa tunaitwa kwa majina ya bazungu, tukafikiria itatusaidia wakati tulikuwa hatuna notion ya patriotisme.
EPAF na 26 provinces ya RDC, EPAF na Ouest, Sud Ubangi, Équateur, EPAF au centre ya Congo, Tshopo, Tshuapa, Maniema, Sankuru, Kasai Oriental.
Mais hatutaki kutomber tena mwile erreur. Ndio maana programme spécial ya éducation du patriotisme inakuya ili kuandaa Bacongolais kwa ajili ya deuxième indépendance. Wakati tunapata hii éducation, tuyue namna gani tunaweza kuishi mwinchi yetu après libération.
EPAF na Est ya Congo, Nord Kivu, Ituri, Sud Kivu, province du Tanganyika.
Condition ya pili, kama tunataka kutoka muhimu problème yenyewe tuko nayo, tunapashwa kuchanger mentalité. Congolais, Congolaise, mentalité yetu haiko ya mzuri.
EPAF na nord ya RDC, Nord Ubangi, Bas-Uele, Haut-Uele.
Congolais iko satisfait kwa sababu ye banamuita Congolais. Congolais iko tu satisfait parce que banamuita directeur. Congolais iko tu satisfait parce que iko na doctorat, iko na licence.
EPAF na sud ya RDC, Haut-Katanga, Lualaba, Kwango, Lulua, Kasai, Olomami.
Congolais iko tu satisfait parce que ye iko na bunduki mu mikono. Congolais banamuita général, banamuita sijui nani. Congolais iko tu satisfait parce que iko na madolari, iko na makuta, iko na kanisa ya kabambi. Oh, mie nishafika États-Unis, nishafika Rise. Congolais unamwona anakuwa mtu mwingine.
Que Dieu bénisse le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa pour son programme d'éducation du patriotisme à tous au Congo.
No, ile haiko mentalité ya mtu mwenyewe anaweza akajisifia mwinchi. Hapana, tunapaswa kuchanger mentalité yetu, haiko ya mzuri.
Bana Grand Kivu.
Condition yetu tunapashwa kuchanger mentalité. Kuko mentalité za mingi zenye tuko nazo, ukazicomparer na mentalité ya bacitoyens ba nchi ingine, Habiko binaenda mzuri.
Israël Moussa El Diablo Gato, la patrie ou la mort, RDC Ya Wazalendo.
Hii ni condition ya pili. Kama tunataka kujien sortir, il faut tubadilishe mentalité yetu. Condition ya tatu, tunapashwa kuacha tribalisme.
Mkubwa Ali bin Omari to soutenir Boroyo.
Munasema comment tutajien sortir? No, tunapashwa kuacha tribalisme. Kuko batu banashindwa kufanya bitu ya mzuri kwa sababu biko balibatenga, eh?
Tabulei Lungoya, avant tout c'est la nation. Bahati Manyema le patriote.
Bana baséparer, bana badiscriminer kwa sababu bo sio bakabila fulani, banashindwa kufanya kitu ya mzuri yenye inaweza ikafanya nchi yetu kuwa ya mzuri. Hatuwezi kujien sortir wakati tuko mu tribalisme, na ndio maana uko unaona we peke, uko unaona we peke ma conflit communautaire iko sur base ya tribalisme. Tunapashwa acha ile. Ya ine, tunapashwa kuwa fidèle. Batu benye biko fidèle ku nchi yabo. We Congolais, banakupatia makuta, banakupatia kitu kidogo kwa ajili ya nchi yako, unahiba, unakimbia, unafanya bingine vya ajabu. No, tunapashwa kuwa fidèle. Hii ni condition, fidélité ni condition. Tunapashwa kuonyesha fidélité ku nchi yetu, ndio tunaweza kutoka. Na condition ya tano, Bakongolais tunapashwa kujifunza kusema ukweli.
Que Dieu bénisse le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa.
Bakongolais tuko batu ya bongo, tuko tunasema bongo.
Éducation et patriotisme.
Angalia mu société civile, batu biko banadanganyiwa bya ajabu. Angalia ku gouvernement, batu biko banadanganyiwa bya ajabu. Angalia mu ma ONG, ma projet ya bongo. Tutatoka namna gani? Sina secret ingine. Ile na kuachia leo ni secret zenye zinapashwa Bakongolais bazifanyie kazi kama banataka kutoka mu mikono ya baagresseur, kutoka mu mikono ya baexploiteur, kutoka mu mikono ya batu bote benye biko banaona aseme haba biko bana basumbua. Sina cadeau ingine, ile ndio cadeau tunakia tosha kuba Congolais. Kama tunataka changement, liberté, tuishi mu liberté, tuhakikishe kama tunakuwa na idéologie patriotique, tuna changer mentalité yetu, tunaacha discrimination, tribalisme tunaacha, tukuwe fidèle ku nchi yetu na tujifunze kusema kweli, tushikue batu ya kudanganyana danganyana saa batoto ya shetani. Tukaweza kufanya ile na barassurer, M23 itaenda bila bugomvi. Kama njo Rwanda itatoka bila bugomvi, kama njo Uganda, kama njo Tanzania, kama ndio nani, kama njo nani, kama njo MONUSCO itatoka bila bugomvi. Lakini byenye binaweka aba batu umu, c'est parce que nous hatuna ma idées ya patriotisme, tunakatala patriotisme chez benyewe. Kama haba bote biko banafanya madésordre, batu biko nafanya madésordre mu Kongo, c'est parce que si hatutaki kuchanger mentalité yetu. Kama leo mu Kongo muko anarchie, c'est parce que sie tunapenda sana kubaguana. Na kama Kongo uko niona iko venye iko, c'est parce que si hatuko baaminifu. Batu abatuamini tena, banaanza kutuona tunakuwa kwa tu sabi lulu, na bongo inazidi sana. Mtu iko anasema bongo anashindwa kuyua hata kama iko na grade gani mbele ya batu, na iko anasema bongo saa mwenyewe iko anakunywa maziwa. Tuache hii mentalité, tukaacha hii mentalité na kuambia pays itakuwa libérée na kesho ya batoto yetu itakuwa ya mzuri. Kama unaamini haya maneno ni ya kweli, basi tuambie kwenye commentaire. Usikose kupartager na kualika bengine. Contribution yako ni ya muhimu sana, iko nécessaire kuhakikisha programme hii inakuwa msaada mwinchi yetu. Tunasema EPAF uzalendo kwanza, EPAF uzalendo kwanza, EPAF washa moto wa uzalendo nchini Kongo. Bye bye.